Nyota wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ambaye ni CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, kupitia ukurasa wake wa Instagram amemtaka Ibraah kulipa fedha ambayo ametakiwa kulipa na record label yake ya Konde Music Worldwide ili aweze kuterminate ile contract na kuweza kutoka kwenye record label hiyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti ni picha ya kwanza ya Ibraah, then akaandika "You have to pay the label my bro", kwamba inabidi uilipe label my bro. Alafu nyingine akaandika "As your brother I donate", amemchangia shilingi 100,000 za Kitanzania, alafu akawataka Watanzania tumuunge mkono, akasema haya Watanzania tumuunge mkono Chinga tufike 1 billion iliyopo kwenye mkataba. Hata mimi yalishawahi nikutaga nikapambana nikalipa milioni 600 miaka hiyo ya zamani. So namuelewa Chinga, hizi lebo ni biashara kama biashara nyingine. So sasa hivi Harmonize amejua kwamba record label ni biashara kama zilivyo biashara nyingine. Anamtaka Ibraah, amewataka Watanzania na watu wengine kadha wa kadha kutoka kila pande ya dunia mumchangie Ibraah ili aweze kupata hiyo bilioni 1 ya kumlipa. Sidhani kama bilioni 1 inaweza ikapatikana kwa kuchanga hizi shilingi mia ngapi mia ngapi, ni uongo. So nadhani wangetafuta namna nyingine tu, kama wanataka kulipishana basi wangetafuta namna nyingine, ila si hii namna ambayo wameitumia ya kujipatia hiyo bilioni 1 kwa kutumia Watanzania wanyonge, ni uongo. Tena Harmonize ana insist kabisa kwamba watu tumchangie Ibraah ili aweze kumlipa yeye. So anaitaka hiyo bilioni 1, ila kimoja ameitoa, amemchangia Ibraah, ila anajua itarudi bilioni 1 kwake. I say, wewe hii inakuingia akilini, yaani amemchangia 100,000 huko akijua kuna bilioni 1 itamrudia yeye. Kwa hiyo hiyo 100,000 yake itarudi tena upande wake, huku akikumbushia mambo ya kulipishwa milioni 600. Nakumbuka baada ya kulipishwa hizo milioni 600 alienda paka akafanya sijui mapresi ya kusema anaonewa sijui vitu vingi kibao sana. Mimi si shauri wala sio kwamba eti nataka Ibraah atoke bure, lakini at least angemlipisha kiasi ambacho ni reasonable kwa upande wake. Huwezi ukamlipisha mtu bilioni 1 wakati hujainvest hata milioni 100 kwake. Itakuwa ni vichekesho. Naamini investment ya Harmonize kwa Ibraah haijafika hata milioni 100. Yaani hilo naliamini kwa asilimia kama 99 hivi. Wewe maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.